Kutana na kijana wa Kitanzania anaitwa Adam, na huyu alipata umaarufu Tanzania baada ya kutengeneza helikopta yake mwenyewe, na kuna wakati alitaka kuirusha kwa ajili ya kuifanyia majaribio, lakini wataalamu wa mambo ya anga wakamwambia asifanye hivyo kwa sababu za kitaalamu. Sasa leo tunaye tena kwenye Ayo TV na millardayo.com. Amekuja na ubunifu mwingine na ni ubunifu wa garage inayotembea. Jina la AKA la Adam ni Street Engineer. Adam yupo kwenye sehemu inaitwa Tunduma, Tanzania, kwenye wilaya ya Momba, kwenye mkoa wa Songwe, sehemu ambapo kwa Tanzania tunapakana na nchi ya Zambia, na amesaidia madereva wengi zaidi wanaokwama upande ule wa Zambia au upande wa kwetu Tanzania. Leo tunaye na atatusimulia kutueleza mambo mengi sana kuhusiana na hiyo garage inayotembea.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Adam Zakaria Kinyekile. Mimi ni mkazi wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Mimi shughuli zangu ni fundi magari, upande wa mechanics, lakini pia upande wa panel beating, upande wa body. Mimi ndio mtengenezaji wa kwanza wa hii mobile garage au karakana inayotembea. Karakana hii nilibuni sasa hivi na ni muda wa miaka kama 7 toka nimeibuni. Ikawa inafanya kazi bila shida yoyote. Wazo hili nilipata mimi nikiwa kama fundi, nilikuwa nakutana na changamoto za wateja. Unakuta muda fulani mteja anapata shida maeneo ambayo hapana msaada kabisa. Unakuta kabisa kama hiyo gari hata kubeba ni gharama kubwa au kuivuta haiwezekani. Kwa hiyo mimi nikiwa kama fundi nilikuwa nakutana na changamoto kama hizo. Baadaye ndio nikapata wazo kwamba naweza kutengeneza mashine ambayo ikawa inaweza kufanya kazi zote za garage. Kwa hiyo naweza kumfuata mteja pale alipo, nikamhudumia chochote anachokihitaji akiwa pale pale alipoharibikiwa na magari.
Na ulitumia muda gani kuitengeneza mpaka ikakamilika?
Kuitengeneza hii mashine nilitumia muda wa mwaka mmoja. Na hii ni kwa sababu mashine hii unapoiona hapa, kama ninavyosema ina miaka 7 sasa hivi. Nilitumia muda wa mwaka mmoja kwa sababu ya vipuli nilivyokuwa navitumia hapa. Ni vipuli ambavyo nilikuwa naviokota tu mitaani, kuona kuuza scrap huko, nachukua kimoja kimoja naunganisha, ndio mwisho wa siku nikapata mashine hii. Kwa hiyo sikuwa na uwezo kuingia dukani moja kwa moja kununua material na kuanza kuunda. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka kwenye sehemu mbalimbali wanakouza scraper, nanunua kitu kimoja kimoja na kusanya, mwisho wa siku ndio baada ya mwaka nikakamilisha hii mashine. Toka nimetengeneza mashine hii, kwa kweli imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu, kwa madereva walio wengi, hasa wa malori makubwa wanaosafiri kwenda nchi ya Zambia, Kongo na nchi zingine huko. Hawa wamekuwa ni, mimi nimekuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Nimekuwa nikiwatoa mara nyingi sana mazingira ambayo ni hatarishi, mazingira ambayo wao hawakutegemea kama wanaweza wakatoka. Kwa hiyo nimesaidia watu wengi sana, hata idadi yao nafikiri ni maelfu mpaka sasa hivi wananifahamu.
Na huwa unafanya kazi kwa masaa, yaani gereji yako inayotembea inafanya kazi kwa muda gani?
Gereji hii inayotembea inaweza kufanya kazi masaa 24. Inaweza kufanya zaidi hata masaa 24 bila kuzima. Na sisi tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo mteja muda wowote atakapopiga simu, iwe ni saa 8, saa 9 usiku, saa ngapi, dakika yote akipiga simu sisi tunakwenda kumtoa mahali alipo. Yeah.
Yeah. Na wengine wanaweza akawajiuliza ile mtu anapoleta gari hapa, cost yake inakuwa tofauti, je, na wewe unayemfuata kule, yani gharama zinakuwaje hapo?
Yeah. Ni kweli upande wa gharama, mtu anayekuja kuleta kazi hapa gereji, gharama kidogo inakuwa ni ndogo, na yule ambaye anamfuata kule ambako ameharibikiwa, gharama kidogo inaongezeka kutokana na umbali aliopo. Kwa sababu kuna wateja wengine tunafuata mpaka kilomita 600 upande wa Zambia, kwa tunaingia mpaka ndani kabisa huko kwenda kuwatoa huko. Ndio.
Na hii gereji yako kazi gani ambazo zinafanya?
Gereji yangu hii hapa ilipo inafanya kazi nyingi. Kazi ya kwanza, gereji hii ina uwezo wa kuchomelea vyuma vya aina zote. Aina yote ya chuma kuchomelea. Inaweza kukata aina yote ya chuma. Tunachaji betri, tuna gesi, tuna compressor. Kuna sehemu za, kama nilivyosema, kuna compressor iko hapa mbele. Kuna sehemu ya kuchaji betri, kuna huduma ya gesi, kuna huduma ya kukata vyuma vya aina zote na kuchomelea vyuma vya aina zote. Na ufundi mwingine ambao utakuwa hauhitaji labda gereji hii ndio tunatumika sisi wenyewe kama ni matengenezo ya kawaida. Ndio.
Tumeona katika mfumo huu kwamba kuna mfumo mkubwa sana. Injini ambayo unatumia Ni injini gani ambayo unaitumia na ulaji wa mafuta ukoje unapokuwa unafanya kazi?
Ndio. Asante. Mashine hii hapa ilipo, kinachofanya iweze kumudu kazi au kufanya kazi vizuri, nimetumia injini hii hapa. Hii injini ni injini ya Kichina, ni injini ambazo zipo kwenye nyingi, zipo kwenye power tiller. Kwa mimi niliamua kuitoa kule na kuifunga hapa, lakini pia nimefunga na mashine nyingine iko pembeni pale ambayo yenyewe kazi yake ni kuzalisha umeme, ambao umeme mashine hii inaweza kuzalisha umeme wa 3 phase. Ni umeme ambao ni mkubwa kabisa. Unaweza kuhudumia hata kama ni kijiji, unaweza kuhudumia hata nyumba zaidi ya 50 na kuendelea. Na watu wakatumia bila shida yoyote.
Na ulaji wa mafuta ikiwa
Na upande wa ulaji wa mafuta, mashine hii kuanzia masaa 24, yani kuanzia saa 12 mpaka saa 12, masaa 24, ikiwa inafanya kazi ngumu, sio kazi za kawaida, kazi ngumu. Na kazi ngumu na hii mashine ni huwa ni kukata vyuma na kuchomelea vyuma vizito. Huwa inatumia lita 10 za mafuta. Ya, masaa 24 inatumia lita 10 ikiwa inafanya kazi ngumu. Lakini kama inafanya kazi za kawaida inaenda zaidi hapo. Mashine ambazo zipo ndani ya gereji hii, mashine zote zinatumia umeme ambao unazalishwa na mashine hii. Ukija hapa kwenye sehemu ya kuchaji betri, natumia umeme ambao unazalishwa na mashine hii. Ukija sehemu ambapo ni hapa, mashine ya kuchomelea vyuma vya aina zote nayo inatumia umeme. Compressor kule mbele inatumia umeme. Hali kadhalika taa usiku kama ni giza, nikiwasha taa zinatumia ni umeme. Ndio.
Yeah, na gereji yako umeweza kuajiri kwa vijana wangapi? Na kutokana na hii gereji inayotembea, kitu gani ambacho imefanya cha kitofauti, kwani kimekuja baada ya kuwepo kwa hii, yaani imesaidia hiko kitu kupatikana?
Upande wa gereji toka iwepo, kwa kweli upande wa ajira imesaidia vijana wengi sana. Wengi, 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 wengi. Ambao tu wamepita, ambao wamepita kupitia mashine hii na sasa hivi wamejiajiri wao wenyewe. Hawatapungua 60 ambao wao wana ofisi zao. Kwa kupitia achana na gereji ambayo tunafanya kazi. Gereji hii ambayo ni mobile ambayo inatembea.
Mimi naitwa Omari Bakari, dereva wa kampuni ya Masco Limited Tanga.
Ndio.
Nilipata tatizo miezi miwili iliyopita wakati natoka Zambia, nilifika sehemu moja ya Isoka, gari yangu ikakatika trailer ikiwa na kopa. Nilimfahamisha bosi wangu kuhusu tatizo lililotokea. Bosi wangu akaniambia basi subiri, kuna mtu tutawasiliana naye. Trailer ilipokatika, baada ya siku moja ya pili, alikuja bwana mmoja na gari yake ambayo inatembea, anaitwa Bwana Adamu wa hapa Tunduma. Alikuja na mafundi wake, kwa hiyo nilipata msaada kutengenezewa ile trailer kwa muda wa siku mbili. Walikuja siku ya Ijumaa kama saa 2 mpaka siku ya Jumamosi trailer ilikuwa iko tayari. Kwa hii gereji inayotembea ikiwa barabarani ni gereji moja nzuri sana. Baadaye tena nilikuja baada ya miezi miwili tena nikapata tena tatizo lile lile la kreki kwenye trailer. Nikampigia bwana simu Bwana Adamu, akaja kuangalia tena na ile ile gereji yake ambayo inatembea, akaweza kunishughulikia na akaweza kunichomea tena.
So, kwa ujumla unazungumziaje gereji inayotembea kwa kwenu, msaada inapotoa msaada kwenu nyinyi madereva?
Inatupa msaada mkubwa sana gereji ambayo inatembea, sababu ukiwa porini hakuna sehemu ya kuchomea zaidi ya hii mashine ambayo gereji ambayo inatembea ndio inatupa msaada sana. Sasa hivyo nawaasa madereva wenzangu, mtu anapopata tatizo labda kikatiwa na trailer, kwa sababu barabara ya Zambia ni mbaya, awasiliane na Bwana Adamu ambaye yuko Tunduma. Yeye ni mtu ambaye anatoa msaada haraka, na gari trailer inaweza kuchomewa kwa muda masaa na gari ikaweza kutembea.
Zamani changamoto mlikuwa mnaipata changamoto gani?
Zamani ilikuwa tunapata changamoto sababu trailer ikikatika mpaka mzigo tena ufaulishwe, ije gari nyingine ichukue mzigo, lakini sasa hivi kwa sababu tuna gereji ambayo inatembea, hiyo kitu hakuna tena.